Amen.
Na mimi naweza nikasema uongo ambao shetani huwa ananiambia. Kabla sijaokoka nilikuwa ni mtu ambaye naumwaumwa sana. Maisha yangu yalikuwa ni hivyo, ni kuumwaumwa toka lini, toka nimezaliwa ni. Nilipompokea Yesu nikaamini kwamba Yesu kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Lakini badala ya kuendelea kuishi, lakini nikawa naona tu ni kwamba nimeponywa, hata vile ninavyoumwa, yani hata vile ambapo nilikuwa nikiumwa mwanzo ni kwamba sasa hivi siumwi. Lakini kuna wakati nakuwa mwili wangu unapata mabadiliko ambayo yanakuwa kama yale ambayo nilikuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo shetani ananiambiaga kwamba mimi bado sijaponywa, lakini mimi naamini kwamba Mungu tayari ameshaniponya. Alimtoa mwanawe pekee akapigwa pale msalabani, na mimi tayari nikapokea uponyaji. Kwa hiyo kuna vitu vinakuja, shetani anaviinua katika mwili wangu, naanza kusikia yale maumivu, naanza kusikia hali kama ile, lakini mimi huwaga naendelea kuamini kwamba mimi tayari nimeponywa. Utakuta kuna wakati inakuja ile hali, lakini mimi nanyanyuka, naenda kama ni kazini naenda, kama ni kanisani naenda. Lakini kwa kipindi kile ni kwamba hiyo hali ikija, siwezi kunyanyuka, siwezi kula, siwezi kuongea. Kwa hiyo huo ni uongo ambao shetani huwaga ananipandikizia kutaka kunirudisha kule ambapo Mungu tayari ameshanitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongo.